Hayyakum wa bayyakum wa jannatu firdaus mathwakum. Ayuha almushahiduna alkiram, assayiduna wassayidat, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ndugu zangu wapenzi watazamaji, mabibi na mabwana, tupo bado katika nchi ya Kenya, Mombasa. Alhamdulillah, tunazidi kujiweka sawa dhidi ya kusaidia watu insha Allah, na bado tunafanya tafiti za kupata lokesheni iliyokuwa nzuri na iliyokuwa bora zaidi. Tunachotaka kukisema sasa hivi insha Allahu kheri, muda si mrefu tutaanza kuwatunukia watu. Kwanza nia yetu endelevu, baadhi ya miji insha Allah tutaitembelea Malindi, Kilifi, lakini tutakwenda mpaka Nairobi, Eastleigh insha Allah. Lakini si kwa sasa, hivi sasa bado tuko Mombasa, na hivi punde mpaka Ijumaa insha Allah tutaeleza hasa kwa upana Mombasa. Kwa hivi sasa tuko Majengo, tutaendelea kubaki Majengo au itakuwepo sehemu nyingine. Lakini pia insha Allah tutaonesha live wazi wazi namna watu wanavyoanza kushughulikiwa matatizo ya mashetani na kupoa. Tunasema tulionja, hivi sasa ndo tunataka kula. Tumeshasoma mazingira, kitu gani kinawatesa wakazi wa mji, hasadi, na mtu ataondolewa vipi hasadi hii. Lakini pia majini, namna gani tunaweza kukaondosha. Lakini pia watu wanarogana sana sana, watu hurogana sana, na hili nalo pia litawekwa wazi namna gani litashughulikiwa. Lakini na maradhi mengine ambayo kwa njia za kisunna tiba zake ziko, mfano maradhi ya saratani, maradhi ya kensa, kensa iliyotokamana na bawasili, bawasili iliyosababishwa na ulcers chronic, pia dawa zake zipo. Lakini si hivyo tu, maradhi ya kichwa, watu huumwa kichwa upande mmoja sana, lakini na miguu ambayo wanaita wenyewe maguu, lakini pia vile vile dawa zake mashallah za kisuna nzuri zipo. Lakini pia maradhi ya fibroid, uvimbe sehemu ya kizazi, katika mfuko wa kizazi, lakini maradhi ya urinary system, uchafu wa mkojo, lakini pia maradhi ya kaswende gonoria, lakini pia pamoja na dawa za kuongeza CD4 za kisuna ziko. Lakini pia maradhi ya uwehu, wendawazimu na kifafa. Na actually hapa pamezidi sana mambo haya ya kifafa. Unakuta mtoto mdogo anadondoka mara 6 mara 7 hivi. Haviwagi matatizo ya vifafa vile vya mishipa, mara nyingi unakuta ni mikono ya maibilisi. Lakini baadhi ya kesi ambazo tumekutana nazo, mtu ni mjamzito miaka 3 bado hajajifungua, naona mtoto anacheza, na kesi kama hizo zipo, japo baada ya miaka 3 anajifungua, lakini ni uzito mkubwa sana, mwaka na nusu mtu bado ni mja mzito. Hali hizo zinatokea, lakini kwa kawaida si hali ya kawaida. Insha Allah mtatuzi wako yuko mbele yako, Sheikh Uthmani, mtabibu wa tiba za kisunna. Tukisema tiba za kisunna za kiathar ni zile ambazo alituelekeza Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Inshallah, kama nilivyokwisha kusema, tutaziendea social media za mji huu kwa sababu lengo letu ni tunataka tuwasaidie watu wote, hasa wale watu ambao hawajui YouTube ni nini, hawajui online ni nini, vipi tunafikia, kama ni kwa gazeti, kama ni kwa radio, kama ni kwa television, basi katika runinga yako utaona habari hizo inshallah zikishirikiana na online yetu ambayo iko mbele. Tukuambie tu kitu kimoja, usisahau kusubscribe inshallah, ili uwe mwanachama, kila linalotokea nawe utakuwa una taarifa, hasatan amakin, eneo au area ambazo tutakuwa tunatembelea mara kwa mara. Nantakil min halin ila halatin ukhra, tunatoka hapa kwenda pahala pengine, ni vizuri ukapata kutambua la mwisho. Insha Allah, tunajua kuna baadhi ya watu wazee hawezi kutembea, hata ukiwaingiza kwenye tuktuk au kwa gari ni kuwasumbua. Tutakuja kutoa baadhi ya siku special za kuwatembelea watu maalum majumbani, wale ambao hawajiwezi. Tutatembelea kwa sababu ya mambo makuu matatu. Jambo la mwanzo, kusikiliza nasaha. Sisi tupo madai, ni walinganiaji, ni katika duatul muslimin, na unajua kila kufuri lina ufunguo wake. Pengine wewe umefungua sana lakini halifunguki, labda sisi kwa umbali tuliokuwa nao ikawa ni funguo. Una mzazi wako mlevi, una mke wako ni tariku sala, basi kwa namna moja ama nyingine ukitualika tunaweza tukaja tukazungumza naye bil hikma, na hii ndio kazi ya mashekhe na ndio asili ya da'wa infiradia, mtu mmoja mmoja. Hii ijtimaia ni fi asrina hadha, imekuja kutokea katika zama zetu hizi. Hilo tunaweza tukafanya ziara. Kwa hiyo nasi nasema insha Allah saufa nazurukum. Lakini jambo la pili, tunaweza kuja kwa sababu ya masala ya counseling, magomvi, suluhu. Allah asema waslihu dhata baina ikhwaikum au bainakum, lazima ziwe zinapatikana suluhu ndani yake. Kwa hiyo pia pahala ambapo pametokea machafuko, insha Allah tukipewa ziara hiyo kwa siku hizo ambazo tutakazozitaja, basi tambua tutatembelea insha Allah kufanya counseling hizo na utatuzi huo. Lakini jambo la tatu pia, kwa sababu ya kuomba dua majumbani, kuweka kinga, kwa sababu kuna baadhi ya dua na baadhi ya mimea ikichomwa, jini mbaya mkorofi, hasa wale majini wanaotia utahira watoto au wale majini ambao wanakuwa nyoka ndani ya majumba. Kuna watu wanatokewa na vivuli ndani ya majumba, kuna watu bati lake linamwagwa mchanga ndani ya majumba, kuna watu nyumba yake haishi vishindo ndani ya majumba, lakini pia kuna watu ndoto mbaya haziishi ndani ya majumba. Sasa hayo ndio yanayosababisha ndoa yako inayumba, hamuelewani. Akiwa mbali na wewe mnapigiana simu, mnaongea vizuri kwa bashasha, mkirudi kuna sihri ambayo ni sihri inaitwa asihru hawatif. Sihri hawatif hii ipo katika baadhi ya kutubu za ulama wameeleza, malasafi shadidi. Nitakudhukuria kitabu chake inshallah katika jalsa hii nitakueleza. Sihri hawatif ni sihri ambayo mara nyingine unasikia sauti kama watu wanagombana kichwani mwako, wanasemezana mke na mwanaume. Ni sihiri mbaya, na hizi ni sihiri ambazo ni firqa walbughdha watalaka, zinafarikisha, zinaleta talaka. Manake mtu anamuona mke wake, manake zinavyonuiliwa, akiingia ndani ya kuone kama kirdi, kama nyani, na wewe ukienda nje ukimwona umuone kama khanaziri, kama nguruwe, basi akiingia ndani wewe utoke, akitoka. Lakini pia kuna ibtilatil hamil, sihiri za kubatilisha mimba. Mimba imefika miezi 9 haionekani, inajaa haja kubwa katika tumbo la mtu, kumbe mimba ile imeliwa na jini. Sasa vitu hivi vya ajabu, na baadhi ya mashetani ambao design yao na maumbile yao ni moshi, kama hawa maridi hawa wapo katika majumba. Inshallah tukiamua kufanya hiyo ziara tutasema ni lini tunaanza, angalau tukitoka zetu hapa Mombasa kurudi Tanzania au hapa Kenya, angalau kila nyumba imeingia dhikri yetu kama Bwana Mtume Muhammad dhikri yake ya Uislamu ilivyoenea kila pahala katika nchi ya Madina. Kwa hiyo sisi ni wageni wenu, msihofu kututumia. Hili ni jambo ambalo ni muhimu sana. Ni kuandae kwa mambo yafuatayo. Wiki hii insha Allah rasmi tutaanza mihadhara ya kina mama leo, sawa bin sawia, ni siku ya Jumamosi sawa na tarehe 11 mwezi huu wa 6 inshallah. Kuanzia kesho Sunday, Allah akijalia kheri na rehema yake, tutaanza hadhara za kina mama, lakini hatuwezi kuambia itakuwa ni sehemu gani kwa sababu hatuzijui location za hapa. Mawatifa au amakina Mombasa mushla naarifu, hatujui sehemu hizi, lakini insha Allah utaziona katika luninga yako zikirushwa hewani sana. Kwa mara nyingine niseme tena inshallah, wiki hii pia itakuwa ni wiki ya kuendea baadhi ya social media, lakini baadhi ya durusu misikitini pia inshallah zitaanza kwa dondoo. Tunakupendeni sana. Akhikum fillah Uthman ibn Michael. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.